J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Another time, another day, karibu kwenye Sports Update. Ni update za kisoka ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kikubwa ikiwa leo ni tarehe 4 mwezi wa 8 2025, ni siku ya 4 tangu ya mwezi wa 8 2025, tukiwa katika michuano ya CHAN. Tumeona siku ya juzi timu ya taifa Tanzania Taifa Stars ikipata ushindi dhidi ya Burkina Faso. Siku ya jana timu ya taifa ya Kenya pale ikipata ushindi dhidi ya DRC. Ndio kitu ambacho kinazungumziwa zaidi ni CHAN, lakini dirisha la usajili likiwa bado linafanya kazi tangu ambapo lilipofunguliwa mwezi uliopita tarehe mosi, ikiwamaanisha tarehe 1 mwezi wa 7 2025, na tulianza kukuletea kama tetesi za usajili, lakini hivi sasa zimeanza kutimia baada ya wachezaji hao kuanza kutambulishwa, na hususan tukiwa tunazungumzia vilabu vikubwa viwili na vikongwe hapa nyumbani ambavyo vina mashabiki wengi sana, ikimaanisha upande wa Yanga Afrika na Simba Sports Club. Tetesi zilikuwa nyingi, lakini tunashuhudia sasa wachezaji wameanza kutambulishwa, nyota baadhi wa Young Africans wakitambulishwa kama Celestine Ecua, Mohamed Doumbia siku ya jana, lakini pia mchezaji mwingine ambaye ametambulishwa ni Musa Balakonte, usajili wake ukiwa kishindo, na pia mchezaji mwingine ambaye ametambulishwa Young Africa pale ni Lassine Kouma. Hawa ni nyota ambao sajili zao zilitikisa sana. Lakini kitu kikubwa ni kwamba Young Africa tayari wamejiwekea malengo msimu unaofuata hapa ndani pamoja na kimataifa. Lakini swala kubwa, siku ya jana walifanya mkutano benchi la ufundi, wachezaji wapya na ambao wa zamani pamoja na viongozi wa Young Africa kwa ajili ya kujiwekea malengo ya msimu unaofuata, lakini mchezaji mmoja tu akiweza kukosekana. Na pia Young Africa bado wana malengo ya kuendelea kufanya sajili baada ya CHAN kuweza kutamatika, kwa hiyo bado hawajamaliza. Kitu kikubwa ambacho kimefanya niwashe mic ni kuweza kuletea update hizo kwamba Yanga imeshaanza maandalizi ya msimu mpya wa mashindano mwaka 2025-26, na siku ya jana Jumapili mazoezi ya timu hiyo yalisitishwa kidogo kisha kufanyika kikao kizito kati ya mabosi wa klabu hiyo na mastaa wa timu hiyo, huku mashine moja tu ikikosekana ukiacha wale ambao wapo katika timu ya taifa. Kikao hicho kiliitishwa na rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said akiwa na wasaidizi wake. Kubwa ni kuwapa msimamo na malengo ya wachezaji wapya na wale ambao wamesalia katika timu hiyo ambao msimu uliopita waliiwezesha timu hiyo kukomba mataji matano kwa mpigo, ikiwemo kutetea ligi kuu na lile la FA ambalo ni CRDB Federation Cup. Mbali na wachezaji wa timu hiyo, pia benchi zima la ufundi chini ya kocha Romain Folz nalo lilihusika katika kikao hicho. Mkutano huo wa pamoja ulifanyika asubuhi ya jana katika hoteli moja kubwa hapa jijini Dar es Salaam, ambapo Hersi aliwakaribisha wachezaji wapya wa timu hiyo pamoja na makocha, ambapo benchi la ufundi zima nikimaanisha kubwa ni kuwapa msimamo juu ya malengo ya timu hiyo kwenye msimu ujao. Na tuliweza kumsikia Rais Engineer Hersi Said, kama ulipata nafasi ya kuweza kutazama kupitia page ya Young Africans, alikuwa akiongelea malengo ambayo amejiwekea msimu unaofuata, kikubwa akitaka wasahau mafanikio ambayo waliyapata kwenye msimu uliopita na kuweza kutengeneza malengo mapya na kuweza kuyafikia malengo hayo. Katika mkutano huo mastaa hao wakiwemo wapya ambao wamesajiliwa na kutambulishwa wote walikuwa wamehudhuria, lakini mchezaji ambaye hayupo kwenye kikosi cha Taifa Stars ambaye hajaripoti ni mmoja tu pekee ambaye ni Pacome Zouzoua. Pacome anatarajia kuingia nchini ndani ya siku mbili zijazo baada ya kuomba ruhusa ya kuchelewa kidogo akiwa kule kwao nchini Ivory Coast. Sasa Yanga imeongeza wapya 7 wakiwemo wageni watano ambao wametambulishwa akiwa Celestine Ecua, Lassine Kouma, Andy Boyeli Bobwa, Musa Balakonte, wazao akiwemo Offen Chikola. Mbali na hapo alisajiliwa Abubakar Othman pamoja na Abdul Nasir Mohamed. Pia wamo Mohamed Hussein ambaye bado hajatambulishwa, na siku ya jana ametambulishwa Mohamed Doumbia ambaye hivi siku chache tu Mohamed Hussein ataenda kutambulishwa ndani ya Young Africans kama tetesi ambapo zilikuwa zikisema tukuletea, amesaini tayari pale Young Africans. Sasa kitu kikubwa ni kwamba mbali na hao hawajatambulishwa, sasa Yanga imepanga kufunga dirisha la usajili na beki wa kati ambaye anafuatiliwa kupitia fainali za CHAN 2024 ambazo zinaendelea katika nchi za Tanzania, Kenya, Uganda, ambapo hivi sasa tunaona tayari kuna baadhi ya wachezaji wanaanza kupointiwa. Tukiona michuano ya CHAN inaenda vizuri na uwezo unaonyeshwa. Tumeona siku ya juzi timu ya taifa ya Tanzania ikicheza na Burkina Faso. Bila shaka umeona baadhi ya wachezaji wa kigeni ambao wameonyesha uwezo mzuri, lakini pia wana uwezo wa kupata nafasi katika vilabu vyetu hapa ndani. Lakini ukiangalia siku ya jana umeweza kuona timu ya taifa ya Kenya pamoja na timu ya taifa ya DRC Congo Wakifanya vizuri siku ya jana Kenya kupata ushindi wa goli 1-0. Michuano inaendelea, kwa hiyo Yanga Afrika bado inaweza kusajili beki mwingine wakati kwa ajili ya kuja kuisaidia Yanga katika msimu unaofuata wa 2025-26, watamsajili baada ya kumpata katika michuano ya CHAN. Kwa update kama hizi, subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana pale kwenye Instagram, Facebook, TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. Itakuwa ni vyema sana kama pale ambapo utapotembelea na kuweza kupata update mbalimbali. Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.